بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaofuatilia somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisheni tena leo katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, tukiwa tuko karibu na kumalizia fani ya tauhid kwa kidato cha kwanza. Katika kukamilisha mada ambayo imeainishwa katika muhtasari ni juu ya swala ya imani ya Kiislamu na ni nani Muislamu. Hayo ndio mambo ambayo yanaainishwa katika muhtasari. Sasa hebu tuangalie nini maana ya imani. Katika lugha ya kawaida, imani maana yake ni kuwa na hakika isiyokuwa na shaka moyoni, kwa kuwa una dalili za kutosha juu ya jambo hilo unaloliamini kuwepo kwake, japokuwa hulioni. Imani ni kuwa na hakika isiyo na shaka moyoni, kwa kuwa una dalili za kutosha juu ya jambo hilo kuwepo kwake, japokuwa hulioni. Leo watu wanajua kwamba kuna oxygen, hawajaiona, lakini wana dalili za kutosha juu ya kuwepo kwake. Wanasema kwamba kuna carbon dioxide, gesi hizi, gesi ya ukaa hii, lakini hawaioni, lakini kwa kuwa wana dalili za kutosha juu ya kuwepo kwake, wana imani kwamba carbon dioxide ipo, na mambo mengi chungu nzima ambayo yako pale. Tukija kwenye Uislamu, maana ya imani kwa mtazamo wa Uislamu ni kwamba imani ni ujuzi ambao hutanguliwa na ujuzi na dalili za kutosha juu ya kuwepo kwake. Imani hutanguliwa na ujuzi au dalili za kutosha juu ya jambo hilo unaloliamini. Kwa mnasaba huo basi, Uislamu una nguzo zake za imani. Uislamu una nguzo zake za imani, nazo ni sita. Nguzo ya kwanza ya imani ya Kiislamu ni kumwamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ya imani ni kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya tatu ya imani ya Kiislamu ni kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nguzo ya nne ya imani ya Kiislamu ni kuamini juu ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya tano ya imani ya Kiislamu ni kuamini juu ya siku ya mwisho. Nguzo ya sita ya imani ya Kiislamu ni kuamini kwamba kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aidha kheri yake au shari yake, vinatokana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya nje ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizo ndio nguzo sita za imani. Sasa hizi nguzo sita za imani kwa kawaida zina dalili yake, lakini hizo dalili zake tutazitazama pia punde hivi. Nirudie kuwarudisha kwamba nguzo za imani ya Kiislamu ni sita. Nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah, ya pili kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tatu kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nne kuamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tano kuamini siku ya mwisho, na ya sita kuamini kuwa juu ya kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kheri na shari vyote vinatokana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo liko nje ya miliki yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tutazame dalili za imani ya Kiislamu. Kuna maeneo makuu mawili ambayo tunaona juu ya nguzo za imani. Eneo la kwanza ni kutazama Qur'ani inasemaje.
Na eneo la pili ni kutazama juu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza kwenye hadithi, ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imesimuliwa na Umar radhiallahu anhu, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye pia ni khalifa wa tatu wa dola ya Kiislamu, kwamba anasema kwamba siku moja walipokuwa wameketi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwajia malaika Jibril na kuketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, magoti yake yakiwa yamekabiliana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mikono yake akaiweka juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaanza kumuuliza maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pamoja na maswali mengi aliyouliza, swali la kwanza alitaja nini Uislamu, swali la pili akauliza nini nguzo za imani, swali la tatu akamuuliza juu ya ihsani ni kitu gani, na akamuuliza juu ya dalili juu ya kiyama. Sasa sisi tunajadili juu ya dalili za nguzo za imani. Kwa hiyo tutafafanua nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza malaika juu ya nguzo za imani. Alimtajia hizi nguzo sita za imani akisema kwamba imani ni kuamini juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, juu ya kuwepo kwa Allah. Imani ni juu ya kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Imani ni kuamini juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, kuamini juu ya mitume wa Mwenyezi Mungu, kuamini juu ya siku ya mwisho, na vile vile kuamini kwamba kadari na kheri vyote viko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au maeneo mengine sio madhumuni ya kipindi hiki cha leo, tutajifunza kwenye vipindi vingine. Lakini dalili nyingine ukiacha hii ambayo iko kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika aya za Qur'ani. Katika Qur'ani tunajifunza kuwa baadhi ya aya zimetajwa tatu au nne kwa wakati mmoja, au baadhi ya aya imetajwa moja tu. Kwa hiyo ziko aya tofauti tofauti, na hapa nitazitaja aya tu bila kueleza kwa kina. Kwa mfano, kuna aya ya pili, sura ya pili, sura ya pili aya 185. Sura ya pili Sura Al-Baqara aya 185. Sura nyingine ni sura ya 4 aya 136, na sura nyingine ambayo inazungumzia juu ya kadari ni sura ya 11 aya ya 6 na sura ya 57 aya ya 22. Kwa hiyo hizi sura aya nguzo nyingine za imani zimetajwa tajwa maeneo tofauti tofauti, isipokuwa nguzo ya kadari imetajwa yeye peke yake katika maeneo mengine. Mwenyezi Mungu anasema hakuna msiba unaotokea, hakuna jani linaloanguka, hakuna nini, ila Mwenyezi Mungu anajua juu ya kuanguka kwake jani hilo, na anasikia na mchakato wa wadudu anafanya hivi yote, ni kwamba hakuna kinachopita ambacho Mwenyezi Mungu hakijui. Lakini nyingine ni kama hizo aliposema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihim wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kwa hiyo ukitazama kwenye hizi aya zimetajwa nguzo nne za imani kwa wakati mmoja, kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. Hawatofautishi baina ya mitume wao hata mmoja, kwamba huyu ni bora kuliko huyu. Wote mitume wote ambao maadamu ni wa Mwenyezi Mungu, wao watu hawa hawatofautishi hao. Kwa hiyo ukitazama hizo ni nguzo nne zilizotajwa kwa pamoja, lakini na sehemu nyingine zimetajwa tofauti tofauti kama ambavyo nimeeleza awali. Kwa hiyo hili ni sehemu ya kwanza ya kuonyesha kwamba kweli hizi nguzo zipo, zina ushahidi kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile zina ushahidi kutoka kwa Allah kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu tutazame, tuliona juu ya nani Muislamu. Sasa hapa tunatazama tena nani muumini, ni nani mtu ambaye ni muumini kikweli kweli. Mwenyezi Mungu anatueleza juu ya imani kwamba mwenye imani kikweli kweli ni yule ambaye imani yake imethibiti kwa matendo. Ukiwa unaamini moyoni kisha ukathibitisha kwa vitendo, wewe utakuwa ni muumini wa kweli kwa mtazamo wa Uislamu.
Sio kwamba naamini kipo lakini utekelezaji sifuri. Hapana. Hili limeelezwa sana kwa kina kwenye Qur'ani, mfano sura 49 ya 19 na sura ya 8 sura Anfal aya 2 hadi ya 4. Mwenyezi Mungu kwa mfano katika sura ya 8 aya 2 hadi ya 4 anasema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli ni yule ambaye pindi anaposikia jina la Mwenyezi Mungu linatajwa, moyo wake unatetemeka. Moyo wake unatetemeka, ametajwa Bwana mkubwa. Wa idha tuliyat alaihi ayatuna zadatuhum iman, na pili akisomewa aya za Mwenyezi Mungu imani yake inaongezeka. Maana yake hivi ni vipimo ambavyo wewe kama unasema mimi ni muumini, la kwanza akitajwa Mwenyezi Mungu hisia zako zikoje? Kuna wengine anatajwa Mwenyezi Mungu hisia hana, aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa anajisikiaje? Mwingine anafikia hatua za kusema niondolee aya zako hapo. Haya sio. Umeona, idha tuliyat alaihi ayatuna zadatuhum iman wa ala Allahi yatawakkalun. Pia mtu huyu utegemezi wake, anapotegemea, aliposhika ni katika Mwenyezi Mungu. Hamtegemei mwingine yeyote ile isipokuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu ndio muumini. Wanasimamisha swala, aya zinaongeza kwamba wanasimamisha swala na wanatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Wanaofanya hivyo ndio wanaothibitisha kwamba wao wana imani. Kwa hiyo imani inaandamana na matendo. Madai pekee hayatoshi, kwa sababu Qur'ani inatuambia kuna baadhi ya watu watafika siku ya Kiyama watamwambia hawakufanya jambo lolote zuri. Watamwambia Mwenyezi Mungu, wewe Mola wetu, sisi tulikuwa tunakudhania vizuri. Mwenyezi Mungu awaambie, kama mlikuwa mnanidhania vizuri, mngeiogopa hii siku ya leo. Kwa hiyo muumini wa kweli ni yule ambaye imani yake imethibitishwa na matendo yake. Kudai peke yake kwa kusema haitoshi. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mfano katika sura ya 2 aya ya 8 na ya 9, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minun. Katika watu kuna wanaosema tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hali ya kuwa hawaamini maskini. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanataka kumdanganya Mwenyezi Mungu na waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawadanganyi ila wanadanganya nafsi zao. Kwa hiyo ukitaka kuona hii kwamba usiseme tu kwamba naamini, tenda ndugu yangu. Kusema peke yake hakutoshi. Kusema napenda kusoma bila wewe mwenyewe kujishughulisha na kusoma haitoshi. Kusema kwamba nataka mazao mazuri ya shambani lakini hulimi haitoshi. Kusema nataka kufanya biashara nzuri lakini hufanyi haitoshi. Imani lazima iandamane na matendo. Hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasisitiza kuwa imani si kwa kutamani tu, bali lazima ifuatilizwe na matendo, kwani kufanya jema lolote huku ukajinasibu kuwa unamdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, maana yake ni kwamba haikusaidii. Wataambiwa siku ya Kiyama wao ni waongo, kwani angekuwa anamdhania Mwenyezi Mungu vizuri wangetenda mema kwa kuogopa siku hii ya Kiyama. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaliona katika mafundisho ya sehemu hii ya leo. Leo tumalizie kwa kusema baadhi ya maswali ambayo unaweza ukajipima wewe mwenyewe tangu tumeanza hadi leo hii. Kwanza, eleza maana ya dini kwa mtazamo wa makafiri na mtazamo wa Uislamu. Pili, eleza kwa kuzingatia maana mbili za neno Islamu, ni nani Muislamu. Pia eleza maana ya imani. Orodhesha pia nguzo za imani zilizotajwa katika Qur'ani, sura ya pili ya 185. Eleza pia vile vile ni nini maana ya imani. Orodhesha sifa za waumini zilizobainishwa katika Qur'ani sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 4 na sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 11. Pamoja na baadhi ya watu wanaodai wameamini, lakini Qur'ani inakanusha kuwa si waumini wa kweli kama ambavyo imeainishwa katika Qur'an sura ya 2 aya 8. Ainisha sababu za kuambiwa hivyo.
Hadi kipindi chetu kijacho, ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwatakieni ufuatiliaji mwema wa vipindi hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.